Yes. Najua mnajiuliza mimi ni nani. Najua mnaona kwenye mic yangu kuna nini hapa. Kuna nini hapa? Yani bila kujificha, yani mimi ndio bwana wa mabwana, yani PDD bwana Mabibi Bartazar, ama wengi wananifahamu kama vile mwalimu. Ila kinachonileta hapa ni kuambia niko na Tanganyika TV. Yani Tanganyika TV ni kitu ambacho, yani channel ambayo inaongelea kuhusu siasa, inaongelea kuhusu wanamuziki, kuhusu yani vyote inafanya kiujumla. Ila wewe ni nani ambaye unaichukia? Hivi mkaipende Tanganyika TV kama vile na mimi ninavyoipenda. Kwa kweli atakayekosa kufata na kusikiliza Tanganyika TV atono ufalme wa baba kizazi cha nyoka.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Nadhani umemfuata mwanzo mpaka mwisho. Huyo anaitwa Yesu Kristu wa Kongo, na leo anapatikana ndani ya jiji la Baraka, na alikuja kwa sababu ya show. Sio tu hapa, ataendelea mpaka Misisi. Kwa hiyo watu wa Misisi mujiandae kumpokea. Tutapiga naye story mbili tatu ili kujua kwa nini yeye anajiita Yesu Kristu wa Kongo. Chimbuko lake la yeye kujiita Yesu Kristo lilianzia wapi, na je, changamoto zipi anazipata ya yeye kujiita Yesu Kristo? Kwa sababu ukiangalia mapigo yake ambayo anaifanya ni mapigo ya komedi, huku akigiza yeye ni Yesu Kristo.
Niko fresh kabisa.
Labda kwa majina
Majina wengi wananijua kama Richmond ama Mwalimu ama Yesu. Ila kwa jina langu naitwa Vicky
Viki, yani Viki ndio jina lako ambalo ulipewa na wazazi.
na wazazi.
Labda watu wangependa kujua kidogo historia yako kwa ufupi, kwa sababu kwa nini umeona tu ukamate mapigo ya Bria huyu ambaye aligiza kwenye filamu ya Yesu Kristo?
Ya kwanza ni watu ambao maana nilikuwa nafanya kazi saluni, nilikuwa ninaigiza comedy mbele.
Ndio.
Nilikuwa naigiza comedy mbele, alafu nilikuwa nafanya kazi ya saluni, watu wakaniambia, wakati nilikuwa ndio napima, nilikuwa napima, naweza kuwa nasema hiyo maneno, alafu ananiambia usikuwa naigiza njoo kama huyu Yesu. Alafu ilikuwa siku moja hivi jamaa mmoja alinipiga kinywa mbaya. Wewe komedi yako haitaenda kafasi, wewe mjinga.
Ndio.
Siku moja nikasema ngoja kwanza nipime hiyo style. Alafu nikaipima, ikakubalika kwa watu.
Watu wakaipokea.
Ikakubalika kwa watu, ikanibidi tu niendelee nayo.
Na kuna kwa viji maneno mashabiki wanasema eti wewe unaigiza, unafaa komedi na vile vile unaimba. Hivi ni kweli?
Ndio naimba, nafanya muziki.
Komedi unaimba na una komedi pia.
Yote nafanya muziki, nafanya comedy.
Kama vile umemuona ndugu yangu anafanania kweli na Bria Dikon huyu ambaye alicheza filamu ya Yesu Kristo, kwa sababu tukiangalia ngozi yake mweupe, vile vile nyele kama vile yeye. Labda watu wangependa kujua ni changamoto gani huwa unazipitia wakati unafanya hii kitu.
Nyingi sana, nyingi, la kusema tu nimeshazoea. Maana nimeshajitambua mimi ni nani, lazima kila mtu aseme ambayo atakayojisikia. Kuna kuja wamoja wananitukana, kuna kuja wamoja wana, yani kila mtu anafanya gisa anavyojisikia. So unajua hiyo ni mtandao. Kila mtu yuko na ruhusa kufanya za kuigisi yeye mwenyewe atakavyojisikia.
Ndio comment zake.
Mbele alikuwa ananiluma, alafu nikakuja kujua mimi ni nani, lazima aseme. Msanii mkweli, superstar lazima asemwe.
Okay.
Ndio hivyo.
Labda tunaona kabisa umetoka mbali mpaka kufika hapa. Ni changamoto zipi ulizipata njiani? Na tunajua ulikuja hapa kuperform na kwenye show, kusema kweli watu wameburudika. Nadhani umefuatilia show ya jana. Ndugu yetu ameperform vizuri kweli, watu waliburudika. Kwa hiyo nyinyi ambao mko Misisi mjiandae kweli. Vipi kuhusu changamoto ambazo ulizipata njiani?
Changamoto zilikuwa nyingi, kufungwa kwa sababu kitu gani? Wewe ni Mkongomani. Alafu maeneo sasa ambao kama vile nani yangu tulipotoka sisi, changamoto zilikuwa nyingi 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 sana. Ila Mungu akasaidia, maana siku ya kwanza sikukua, siku ya pili Mungu akasaidia nikafika. Yani kufika tu hivi mara moja wakaniita kunani. Mungu akasaidia vitu vikafika vizuri. Alafu tunasubiria Cha kufuata.
Labda ulionaje stage na kitu gani ambacho kilikukera wakati una perform?
Ilikuwa ni mambo ya mic, maana haukuwa naenda mbali.
Mike, okay.
Sasa inabidi usogeleane na watu. Ukitaka kusogea kama vile sauti nakata hivi. Alafu sauti kukuwa nzuri, ila Mungu alisaidia inshallah, Mungu akasaidia vitu vikapitikana vizuri, nikabaki hata kama nilibaki hapo la nilinani vizuri kabisa, nilifurahi.
Labda neno gani ungependa kuambia watu ambao wanakaa misisi, watu ambao wanakusubiria kwa hamu, ungependa kuambia nini?
Ya wao waendelee tu kunisubiria maana siku si nyingi. Tunakuja pale siku mbili za kufuatana hivi. Papa lazima kieleweke. Kama bubu asiki, kama bubu asemi, kiziwi atasikia, na kama kiziwi asikii, kilema atatembea, na kama kilema atembee, lazima kipofu aone.
Labda kwa wale ambao wana hamu ya kufanya na wewe kolabo, wafanye misingi ipi ili wewe ukubaliane nao?
Ndio. Inafatana sasa wakiniambia, maana kuna watu mmoja walikuwa wananiambia wakati sijafika. Oh, lazima nifanye na wewe kitu, lazima nifanye kitu. Alafu nikishafika siwaoni. Sasa itabidi sasa wananitafuta, tunafanya kazi. Hey, mimi si unajua tena cha kumi hizo mambo cha kumi. Ndio.
Maokoto ndugu yangu, yani ni wewe tu kolabo inaruhusiwa. Kama unataka kupiga ngoma, kama unataka kwenye maigizo ya comedy, vyote yupo tayari, ila tu makubaliano, yani kutana naye na mnaangalia kisi gani ya kukubaliana na mnafanya kolabo. Labda neno gani ya mwisho ungependa kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia channel yetu ya Tanganyika TV, channel mama TV kubwa hapa kwetu ndani ya tarafa la Fizi?
Ila nasema kwanza asante, maana nimefika ndani ya Tanzania, nimefika ndani ya Tanganyika.
Ndio.
Ila nimeshukuru maana yani wakati nilipotoa samaki kwenye maji tulikuwa mimi na Yakobo. Ilikuwa kwenye laki Tanganyika, sio hiyo mikeke.
Ndio. Ndio.
Ndio, ilikuwa kwenye laki Tanganyika. Yaani kama mimi inaona kama Tanganyika ni kama mahali nimeshapita tayari.
Kweli kabisa.
Ndio.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Yaani nami nawashukuru pia.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.